Yes, endelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. H-Baba ni msanii wa Bongo Flava mwenye vipaji kibao, anaweza kuigiza lakini pia anaweza kacheza mpira huyu jamaa.
Ya
Of course, kijana fulani hivi kutoka Rock City Mwanza. H Baba, mbwembwe nyingi sana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV, anatoa lawama na malalamiko.
Mwanza. Analalamika
H-Baba anadai kwamba timu ambazo kwa sasa zimejitengeneza, timu za wasanii wa Bongo Flava ambazo ni kubwa mitandaoni, zinatumika kukatisha sana tamaa wasanii wengine ambao wanataka kutoa rekodi zao.
mitandaoni.
Timu hizi zinatumika kupromoti mziki wa wasanii wengine, timu hizi zinatumika pia kuwatukana wasanii wengine.
Kwamba
Umeshaelewa?
Kwa hiyo mfano timu fulani ikimwona msanii fulani wa timu nyingine ametoa ngoma, wanaenda kule wanamtukana na wanakandia ile ngoma, wanasema kwamba ngoma ni mbaya.
Wanatukana, wanakandia ile ngoma. Hata kama ngoma ni nzuri, basi timu hizo zinakuja pamoja, zinaikandia hiyo ngoma. Mwisho wa siku pia panajengeka imani kwa watu kwamba rekodi hiyo ni mbaya. Mwisho wa siku ni timu ndo zinafelisha wasanii na sio wasanii kwa wasanii. H-Baba ndio kitu ambacho kinamweka mbali na mziki. Tumsikilize.
Wamewaribu wenyewe na kurudisha utapata shida sana, kwa sababu wao walitengeneza timu kwanza kutukana wasanii wengine. Unajua sisi wengi tulistop kwa sababu ya kutukanwa. Wasanii wengi sana. Yaani mtu anatengeneza timu ya watu kama timu yake kwa sababu ya kwenda kutukana, kumshambulia msanii fulani kwenye mitandao. Sio maisha. Mimi nitaamua nitafanya biashara zingine, nitapumzika. Wewe baadaye utaenda wapi na timu yako na utaibeba? Sababu timu yako haina kazi ya kufanya. Leo na kesho mtu atapata kazi ya kufanya, atakusnitch. Utakuja kutukana mwenyewe. Yaani ukikosea kumlea mtoto wako ndio umeharibu. Kwa hiyo mimi sikutaka timu na sikuhitaji timu na sitaki timu. Mimi nataka shabiki anayejiheshimu, mtu anayejua yani kwamba fulani anafanya nini, hicho ndio mimi ninachokitaka. Lakini mimi sihitaji kumforce hata mtu. Kwanza mimi sihitaji shabiki wa kumlazimisha. Sina muda. Nikitoa kitu kizuri, yeye mwenyewe atakuja mwenyewe. Na sihitaji timu ya kumtuma mtu akamtukane msanii mwenzangu hata siku moja. Msanii anatakiwa kuheshimika kwa sababu mimi namheshimu mwanamuziki mwenzangu na namheshimu msanii pia. Kwa sababu sitaki hata mimi, ndio maana hata mke wangu anaweza wa kuposti watu ambao mimi sio marafiki zangu. Na mimi naweza nikaposti watu ambao yeye sio marafiki zake. Lakini nilikuwa naweza kumzuia, sitaki kuona posti ya mtu fulani. Sasa kuna watu wametengeneza timu ya watu zaidi ya 1000 kwa sababu ya kutukana na watu. Zaidi ya watu 600, watu 200. Ikiwa shughuli yoyote timu yake inaenda. Sio
Kina nani hao?
Mimi sina haja kumtaja mtu, mimi nasema tu hivi. Sanaa yetu inapokwenda na show sasa hivi hazipo kwa sababu ya watu kutengeneza timu za kwenda kutukanana kwenye mitandao.
Hao watu ni wasanii pia,
Watajijua wao kwa sababu wao au mashabiki wanaenda kutukana watu, walishajua kinachoendelea ni nini. Mimi nachoweza tu kusema ni kwamba tu waheshimu wasanii. Msanii anatakiwa aheshimike hata kama hajatoa wimbo, awe katoa wimbo, awe kaacha sanaa, awe anaendelea, heshima iko pale pale. Inaweza kuwa mimi kipindi naimba mimi, anayetukana mimi leo labda yeye yuko darasa la kwanza, anaenda shule anaimba wimbo wangu mimi, lakini leo kakua anakuja kumtukana mtu.
lakini kasahau.
Sasa mimi sikulazimishi. Alafu mimi unaponitukana kwanza, sio kwamba napenda. Hakuna mtu anapenda kutukana.
H-Baba, umetukanwa nini? Mbona kama una mapovu mengi?
Nani mimi? Wala mimi na muda mama.
Umeundiwa timu?
Oh, mimi timu ya kutoka wapi? Mimi nawaza magari tu, gari gani limeingia sasa hivi nikauze, kuna nini? Mimi ndo nawaza sasa hivi. Mimi sina muda yani. Yaani nataka mziki unifikirie mimi, sio mimi niufikirie mziki. Narudia tena hiyo kauli, hakuna msanii anayejua hiyo kauli ina maana gani.
Kuna haja ya wasanii ambao wana makundi sasa hivi labda kuomba hizi timu zetu ziweze kuondoka au kuisha ili tuweze kuweka muziki sawa?
Hawezi kuishi. Watapotea wote. Watu wanaishi kwa sababu ya timu. Mimi nakwambia sisubiri mitandao ikija kufungiwa tutaona, utamjua mwanamuziki nani ambaye ataendelea na utajua yupi ambaye atapotea.